Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vyenye tuliongea Waislamu, mashallah, Waislamu wamechangamka, Allah walipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Na tumekuja mpaka kwa nyumba ambaye dada amekodisha hapa, na kwa sababu hakukuwa na kitu chochote, na kuna ndugu yetu mashallah kutoka nchi ya Oman ambaye alinitumia 132,000 na akaniambia kwa ajili ya hiyo nyumba tuangalie mambo ya kitanda, godoro na viti, na tukawa tumepata mashallah, kitanda kimepatikana, godoro na viti, ndio hivyo ndio tunafikisha, alafu ndio zipande juu kwa nyumba inshallah, ndio tuone nayo nyumba iko namna gani, kwa sababu lazima tuirembeshe nyumba. Nyumba haina chochote, namna nilivyomwambia huyu dada alikuwa ametolewa tu kwa mahali alipokuwa anaishi, alifukuzwa pia, so ikawa hana namna yoyote. Na hawa unaowaona ni maneiba wake, na inshallah wataongea hapo mbele ya video inshallah. Ona Ali naye kazi anaifanya mashallah, Allah walipe hapa na kesho siku ya Kiyama, na kila Muislamu aliyetoa, manake mashallah, idadi tuliyopata mashallah imekuwa ni idadi nzuri, kwa sababu tumepata shilingi 200,000 zote tukikombaini inaingia shilingi 200,000 pesa ya Kenya, na alhamdulillah ni pesa mzuri, na sisi hata hatukuwa tunatarajia iwe nyingi hivyo, lakini kwa ajili ya Allah Waislamu wamejitolea mashallah, na ikawa imepatikana nusra kubwa sana, na hii nusra ni kwa ajili ya Allah, na wowote ambao wamestiri huyu mtoto ya watoto yatima na huyu mama mjane, Allah nao awastiri hapa na kesho siku ya Kiyama. Yote aliyetoa chochote alichotoa, inshallah Allah amwangalie kwa jicho ya rehma na amfanyie wepesi. Nadhani naingia sasa kwa nyumba, tuingize vitu tuone. Shamim ndo huyo hapa mashallah. Wale walimuona inshallah ndo hivyo, acha tuingie tuone hali nayo itakuwaje inshallah. So usije ukanini, kama uko na riski Allah amekupa, fanya nusra wakati uko hai. Miaka yote umeishi, wewe unajiuliza kwa nini labda mambo yako hayaendi vizuri. Toa sadaka. Sadaka huwa inazima hasira za Allah, kama vyenye unaona moto, maji inazima moto. So toa sadaka wakati uko hai. Ramadhani ndio hiyo inakwisha. Wewe hii Ramadhani yote, je, umetoa sadaka? Sadaka ni kitu ambacho kina muhimu sana katika maisha ya binadamu. So ukitoa sadaka ni kitu mzuri sana. Angalia walikuwa wanachekelewa namna walikuwa na dhiki, lakini saa hii mashallah wao sasa wamefurahi, wamekuwa kama binadamu wengine. Hii ndio nusra ya Allah. Allah anamnyanyua, anamtoa mtu katika hali ya chini kisha anampandisha, na wengine wanatelemshwa. So ndio hivyo, Allah anafanya anavyotaka. So viti unavyoona tumepata ndio hizo. Hizi ni blanketi, tumenunua blanketi tatu, bedsheet ndio hizo inshallah, kwa sababu hakukuwa kitu, na nadhani kutahitajika TV hiyo nayo tutaomba Waislamu wale wana uwezo nao wafanye nusra inshallah, angalau wachangie inshallah. Acha kwanza na mimi nifanye kazi, tuingize hizi vitu. Hii ni kitanda yenye tumepata ndio inatoka inshallah, alafu ndio tuende tufunge, alafu inshallah tuone baadaye namna itakavyokuwa inshallah. Jaribu jaribu kuchukua vitu ambavyo vinahitajika. Alhamdulillah, hizo ndio tumezipata na tunashukuru kwa yoyote ule anaendelea kutoa chochote anachotoa, Allah mlipe hapa na kesho ya siku ya Kiyama. Huwa tunafanya video namna tunavyoeleza ni kwa ajili ya kuwahimiza Waislamu wengine nao wajitolee kwa ajili ya Allah. So hizi video hatuchukui kwa ajili ya kudhalilisha ambaye ana shida, hapana. Nachukua kwa ajili ya kuwahimiza Waislamu wajue kuna watu ambao wanahitaji na waweze kufanya nusra kwa ajili ya Allah. Haya, wacha tutembee ndani sasa ndio tuone kukwaje. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namna nilivyokuwa nimewaeleza, tumeingia upande wa nyumba inshallah. Nyumba ndio hii na kiti ndio hii, tusapata kiti. Alhamdulillah, tunashukuru kiti ndio hii.
Na ndio tu watu wamekalia, mashallah. Ile kitu inabaki ni meza, tupate angalau carpet, yani mkeka kidogo, na inshallah Allah akijalia, kwa majalia tupate angalau hata ka screen kidogo hapa TV. Samim awe pia anajiangalilia na ajisikie kama watoto wengine inshallah. Kwa sababu hali ndio hivyo, tunashukuru alhamdulillah. Kwanza tunawashukuru Waislamu ambao jana ndio tulikuja hapa baada ya dhuhuri, ndio tumeupload video, na alhamdulillah kuanzia jana mpaka leo saa hii tumekuja kufanya hii shughuli, tulipata pesa yote 200,000 na almost shilingi 2,000, 202,000 imeingia alhamdulillah, tumeshukuru. Na tulikuwa hata matarajio yetu ilikuwa ni 100,000 ndio tulikuwa tunaomba. Zote pamoja na ule ndugu yetu ambaye ni kutoka Oman ambaye alinitumia 132,000, ambaye ndio aliniambia hiyo nyumba iwekwe viti, iwekwe kitanda. Kitanda nadhani Hassan unaweza iona hapo, ukiangazia hapo kitanda tumeweka, na tumeweka godoro yake iko tayari hapo, na tumenunua bed sheet ziko, na tumechukua blanketi. Alhamdulillah, katika hiyo ndio tumeweza kufanya sofa. Na hesabu ya pesa tuliyopata 200,000, ningependa Ali uniambie tumetumia ngapi? Hiyo ndio kitanda nadhani umekiona, utarudi tu pande hii. Na tumechukua hizi ni blanketi na pamoja na bed sheet ziko hapo chini, utaziona vizuri. Ile kitu tumetumia nataka uangalie vizuri. Nataka ututajie namna tumetumia hiyo countdown ndio tuende polepole. Kitanda
Tumetumia 65,200.
tumetumia 65,200 kwa sababu kiti tumenunua 31,000, kitanda tumenunua 12,000, godoro tumenunua 8,000, tumenunua blanketi na bedsheet zote tatu pamoja na bedsheet zake hizo tumenunua mara mbili, ni bedsheet 4 tumenunua 11,000, na transportation ya kuleta na nini zote tukijumuisha inaingia 65,200.
Blanketi na bedsheet nne, bedsheet nne na blanketi tatu na 5,200.
Katika pesa tuliyopata alhamdulillah, Waislamu wengi wamejitolea na tunashukuru Waislamu kwa hiyo hali mnayofanya. Pesa zote zilizopata ni 202,000 ndio tumepata.
Ilikuwa 200,000
Ukitoa 202,000 utoe 65,000 inabaki pesa ngapi?
minus 65,500
65,200.
inabaki 136,800
Angalia ile pesa inayobaki 136,800.
na 800.
Waislamu ndio nasema, kwa sababu dada yetu alikuwa ametuomba apate angalau shilingi 100,000 afanyie biashara, aangalie ile biashara anaweza fanya, kwa sababu ana mtoto, ana watoto yatima, anaolea na yeye ni mjane. Na Waislamu mashallah, wallahi na upendo nimeona Waislamu wako nayo, wamerespond kwa njia nyingine hata sikutarajia. Hata mimi usiku wa manane nilikuwa napigiwa simu naambiwa, dada yetu tumeona hali yake na nini, mwambie avumilie, ajue hii ni mtihani huwa inapata watu. So dada yetu usione kama ni wewe labda uko na kasoro ama nini, hapana. Hii ni mtihani inapata watu wote duniani, na Allah akimpenda mja huwa anampa mtihani, na Allah hawezi kukupa mtihani ambao wewe hauwezi kustahamili, na huwa anakupa mtihani inakuwa pia ni mtihani kwa watu wengine, so inakuwa ni mtihani kwa Waislamu, na ndio ukatutafuta ukatupata. Na sisi kwa sababu hatuna uwezo, Allah ndio anajua hali yetu. Sisi kazi yetu huwa tunatangaza dini, tunatangaza la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kuwaita watu katika njia iliyonyooka. Hiyo ndio kazi yetu. Allah ndio anajua namna tulivyo. Sisi hatuna nguvu, tukatangazia Waislamu, na Waislamu wengine nao hawana nguvu sana, wakatoa kile walichotoa kidogo, tukapata 202,200. So pesa iliyobaki ni 136,800. Hiyo nakuwekea sahihi sahihi, hiyo nakuwekea. Na kuna huyo ndugu yetu alikuwa amesema atakuwa akilipa hiyo nyumba. Tulikuwa tumetangaza nyumba ni 4,000, hatukuwa tunajua. Umetueleza nyumba imeongezeka kwa sababu ya hali, nyumba imekuwa ni elfu ngapi?
Sita.
Sita. Nyumba imekuwa ni 6,000.
So ndugu yetu kwa sababu ni mtu anatufuatilia, anaona kwa YouTube, atasikia nyumba ni 6,000. Kuna ndugu mwingine alikuwa ameniuliza kuhusu mtoto, utatueleza anasoma wapi na analipa pesa ngapi per term na ako class gani, ni grade 1 ama ni PP1 ama ni PP2. Lakini ulikuwa umeniambia ako PP2. So ndio ana graduate ndio aende grade 1. Na ulikuwa umenielezea huwa analipa 6,000. So ule alikuwa ameuliza, amesikia ni 6,000 per term. So anaingia grade 1, ako PP2.
Ikienda grade ingine inaongezeka.
Akienda grade 1 labda bei yake itakuwa tofauti. So inshallah kama uko na hiyo nia utawasiliana nasi na ndio hivyo. Na kuna ndugu yetu pia wengi alituma 24,000 ziko hapa hapa zote nimejumuisha, akasema ulipe nyumba miezi 6 na nini, lakini sasa pesa namna zilivyo utaangalia, kwa sababu kwa hii nyumba hakuna kikombe, hakuna kijiko, hakuna sahani, hakuna chochote. So hata hatukuwa tunadhani hali ni hivi, tulikuwa tunadhani kuna vikombe kuna nini, lakini hakuna kijiko, hakuna stove, hakuna hata nini. Ikiwezekana basi ipatikane kameko au na pia kuna atakana ka screen hapa ka TV, yani ionekane hali imekuwa nzuri inshallah. Lakini sisi uwezo wetu ndio hii, ndio tumefika hapo. Kama kutakuwa na Muislamu awasiliane na mimi, kuwe kuna ziada, sisi tutakuja inshallah. Kama hakuna ziada, sisi tutakuwa tumefikisha na hali imekuwa hivyo. Na tumewashukuru sana Waislamu kwa ajili ya kufanya nusra mliofanya. Wallahi ni hali ni ngumu, watu kila sehemu watu wanalia, lakini angalia, na Waislamu tunafaa tujue uzito wa sadaka, kutoa sadaka. Wallahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tutibu maradhi yetu kupitia sadaka. So sadaka ina umuhimu sana mtu kutoa. Na angalia hawa Wakristo huwa unaona wanatembea na magari mazuri, wanaishi wengine manyumba mazuri makubwa makubwa. Kuna siri moja, kwa sababu wengi wao huwa wanatoa sadaka. Yaani hata kama wanatoa katika njia ya batili, sadaka ina nguvu yake. Ndio unaona Mungu anawalipa hapa hapa duniani, kwa sababu Mwenyezi Mungu hadhurumu kiumbe. Kama wanatoa sadaka, so sadaka ina uzito wake. So we Muislamu unajua sadaka ukitoa unalipwa hapa na kesho siku ya Kiyama. Unajua malipo yake ni hapa na kesho siku ya Kiyama. So toa sadaka kwa ajili ya Allah. So toa sadaka, ukisikia nafasi imefika, we toa kwa ajili ya Allah. Ikiwa una uwezo, we toa. So nadhani nitampa dada yetu, alafu hawa ndio wenyeji wake mashallah, na tumepata nafasi nzuri, area nzuri ambao kuna wenyeji wake. Msikiti iko next hapa kwa hii nyumba, msikiti iko hapa next ambao ni sehemu ya kusali. So dada yetu inshallah utawashukuru wale wametoa inshallah, alafu tupate kwa neighbor, yani wenyeji wako maneno mawili matatu, alafu si tufunge ndio tuweze kukimbia. Shamimu, umeona nimerudi eh? Nilikwambia nitarudi inshallah. Haya.
Assalamu alaikum Waislamu. Mimi ndio Mama Shamim. Kwa hakika sina maneno ya kutosha ya kuwashukuru, lakini Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Naombea kheri, naomba kwa Allah. Sina kitu ya kuwalipa ila tu kuwashukuru. Allah awazidishie yeyote mwenye ametoa, mwenye hajatoa, Allah awazidishie, na inshallah Allah atulinde, mtu asipite ile hali ambayo nimepitia, lakini alhamdulillah niko kwa nyumba yangu. Leo nitalala kwa nyumba yangu kwa muda mrefu sana. Allah awazidishie.
Nani ataongelea?
Assalamu alaikum wa alaikum salam wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru. Mwezi huu, mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni mwezi ambao tumeambiwa Waislamu tupendane zaidi, sababu ni mgeni, isijekuwa kitutoka na si tubaki tena kwa ulimwengu. Na leo hapa tunakaa ni kikao, ni kwangu hapa, dadangu amekuja, naomba pia kuwe mgeni mwema kwangu. Nashukuru kwa maustadhi wote walimshikilia na Waislamu wote. Mungu atubariki mpaka tuone ufalme wake Mwenyezi Mungu. Nashukuru, sina zaidi, alhamdulillah.
Jazakallahu khairan. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ilaa asaa mahad iyo shukri iskale. Walaal maanta aad baad inooga farxiseen.
Gabadha walaasheeni ah oo shalay aan idiin sheegnay waa u soo gurmateen, Ilaah dartiisa u soo gurmateen, maasha Allah. Waad naga farxiseen, Ilaahay idinka farxiyo. Walaal, wixii aad la baxdeen hooska akhristaan la akhristaan Allah idinka dhigo. Wixii aad la harteenna Allah idin barakeeyo. Waalidiintii hadday nool hadday dhinteen Allah u naxariisto. Muslimiinta kuwa buka Allah ha caafiyo, kuwa caafimaad qabana Allah ha ziyaadiyo. Walaal, khayra idin rajaynaynaa, maasha Allah. Aad baan u faraxnay maanta. Maanta walaasheeni guri ay leedahay seexane, kuraas ay leedahay ku fadhidaa, sariir ay leedahay ku seexane, maasha Allah. Intaasoo idil waa bandhigii aan idiin soo bandhignay. Ilaah dartiisa oola baxdeen, Ilaahay jannatal firdaws ay naga wada waraabiyo. Jazaka Allahu khayran jazaa. Ana intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri sitaongea mengi kwa sababu yale ningeongea mandugu zangu wameshaweza kuongea, na hii ni furaha kubwa sana kwa sababu kwanza madada zetu nataka muone ile shida nyinyi mnaendaga through. Unasoma kwa dada kama huyu, ile madada wanapitiaga akiachwa na watoto, yeye peke yake, hana namna, hana jua atafanya nini. Hii ndio inatokea. Na tunashukuru sana Waislamu ambao wamefanya hiyo kitu kwa haraka sana, ambaye sisi hatukuamini tutafikia hapo. Na hii mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaomba Mwenyezi Mungu awasamehe na awape janna, wakutane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama wako ni biashara, kama wewe ni mfanyi biashara, basi Mwenyezi Mungu aweke baraka katika biashara yako, inawiri uweze kusaidia dini ya Allah. Na kama unafanya kazi umeandikwa, basi Mwenyezi Mungu aweke baraka katika kazi. Kama una cheo ya chini, Mwenyezi Mungu akuweke cheo ya juu, akuinue katika daraja nyingine. Na sote Mwenyezi Mungu atusamehe Waislamu wote duniani popote tulipo, atusamehe na atupe jana ambaye alituahidi, na kwa sababu tunasema jana Allah ni haki, Mtume Muhammad ni haki, malaika ni haki, Korani ni haki, Torati ni haki, Injili ni haki, na hiyo jana ni haki, na nari naye ni haki. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam, na tuepushe na adhabu ya kaburi, na tuepushe na fitina ya Masihi Dajjal. Kwa hivyo dada yetu, kuanzia leo uko kwako, na inshallah ningeomba madada ambao wanatusikia, namba ya simu iko hapo, mkitaka kuja kumtembelea dada yenyu, ningekuwa ni bora, especially hata wale wako hapa na Kenya, Nairobi, mnaweza tembelea huyu dada yenyu, mkuje mmuone, msikie mambo yake, na pia ni mshauri, kwa sababu ushauriwa ni madada kwa madada. Kwa hivyo tumeshukuru sana Waislamu ambaye wanatufuatilia sisi katika Salim Daawah Kenya, na tumefurahi sana kwa sababu dada yetu leo kwa siku ya kwanza ataanza kulala kwa nyumba yake. Haya mambo mengine ndogo ndogo imebaki, inshallah kwa uwezo wa Allah yataisha inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.